Hujambo mtazamaji wa Ambwene Online TV, hii ni Siasa Zetu. Tumekutana tena na tunaanza kipindi kipya ambacho kinazinduliwa leo, tunakizindua leo, kinaitwa Siasa Zetu. Ya Siasa Zetu itakuwa inakujia kila siku ya Alhamisi ya kila wiki. Na maana kila wiki tutakuwa na Siasa Zetu, tutakuletea wewe mtazamaji wetu wa Ambwene Online TV. Mbele yako nipo na Mesela Giligisi, yeye ni kada wa CCM, lakini pia ni kijana ambaye aliwahi kutangaza nia ya kugombea ubunge mwaka 2020 huko Bariadi mkoani Simiyu, akiwa na umri mdogo sana, na sasa hivi ni kada wa CCM. Tupo naye hapa live, tunaruka na wewe mtazamaji wetu, utakwenda kujua mawili machache kuhusu siasa zetu na zipi ni nafasi za kijana katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 kwa serikali za mitaa na mwaka 2025 kwa uchaguzi mkuu. Habari yako Mesela?
Salama kabisa.
Mzima?
Salama.
Za siku nyingi.
Ni nzuri kabisa.
Karibu studio.
Asante sana.
Tunafurahi kukuona.
Asante.
Karibu kwenye Siasa Zetu.
Nashukuru.
Asante. Mesela, watu wengi wanatamani kukujua. Niseme watazamaji pia watatamani kukujua wewe ni nani, imekuwaje? Maana tunaona ulipataga nafasi ya kugombea, kutia nia ya kugombea nafasi ya ubunge ukiwa na umri mdogo sana mwaka 2020 huko kwenu Bariadi Simiyu, si ndio eh? Wengi watatamani kujua wewe ni nani na kipi kilikushawishi sana, kwa sababu kwa kipindi hicho wewe peke yako katika wale wagombea wote ndio ulikuwa mdogo, yani ulikuwa na umri mdogo kwa kipindi hicho.
Asante. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Mesela Giligisi Mgamba, mkazi wa Bariadi, na kuna mengi ya kujitambulisha na yanaweza kachukua muda sana, lakini itoshe hivyo, na labda nije kwenye hilo la umri mdogo. Ni kweli mara nyingi waandishi wa habari wamekuwa wakisema kwamba kijana mwenye umri mdogo alichukua fomu na nini na kadhalika, lakini kimsingi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara yake ya 67 inataja sifa za mtu kuwa mbunge. Na moja ya sifa katika hiyo ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza a inasema kwamba inaongelea upande wa umri kwamba mtu anaweza akawa mbunge ikiwa tu ametimiza umri wa miaka 21. Na mimi mwaka 2020 nilikuwa na umri wa miaka 25. Kwa hiyo naweza nikakubaliana na wewe kwamba nilikuwa na umri mdogo, lakini pia naweza nikakataa. Kwa mujibu wa katiba naweza nikasema sikuwa na umri mdogo kwa sababu katiba inasema miaka 21 na mimi nilikuwa na miaka 25. Lakini ukiangalia kwa watu ambao tulikuwa kwenye hicho kinyang'anyiro mwaka 2020, ukiangalia umri wao na umri wangu mimi, hapo ndo naweza nikasema kwamba kweli nilikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, nilitia nia mwaka 2020 katika hilo jimbo la Bariadi.
Okay, tunasema pia ni kijana ulikuwa na umri mdogo kwa kipindi hicho kwa sababu tushazoea asilimia kubwa viongozi wetu wa Tanzania umri wao kwanza ni kuanzia miaka 39, 40, 50, 60 hivi. Kwa hiyo lazima aseme bado ni kijana kwa sababu bado kweli ulikuwa na umri mdogo katika wote waliokuzunguka, bado wewe ndio ulikuwa ni kijana mdogo.
Sawa sawa.
Yes. Mesela, pia tunazungumzia kuhusu siasa zetu. Na mjadala wetu ni kuhusu nafasi ya kijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Wewe unadhani kijana kwanza ni nani? Yaani kijana ni nani? Yes. Natamani kujua maana ya kijana na kijana ni nani?
Kijana Sawa. Kijana ni mada pana kuielezea. Kumuelezea kijana kama kijana ni mada pana sana. Ila ukiangalia kwa mfano kwa muktadha wa umri, kijana mfano shirika la au tuseme Umoja wa Mataifa umesema kijana ni mtu mwenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 24. Hiyo ni kulingana na Umoja wa Mataifa. Lakini tuseme tu kwamba kijana huwa anatafsiriwa kulingana na muktadha au malengo maalum. Kwa mfano, sheria ya ndoa ya hapa kwetu nchini Tanzania ya mwaka 1971 inamtambua kijana kwa namna ya kwamba akiwa ni mwanamke basi anzie miaka 15 na akiwa ni mwanaume basi anzie miaka 18. Hiyo ni kwa muktadha wa mambo ya ndoa sasa.
Yes.
Lakini kwenye upande wa sera ya maendeleo ya taifa na vijana ya mwaka 1996 na kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2007, yenyewe inafafanua kijana kwamba ni mtu yoyote wa kiume au wa kike anayeanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 35. Kwa hiyo yenyewe imeweka definition hiyo, imemtafsiri hivyo kijana. Na hiyo ndio imekuwa ikitumika sana katika kuamua mambo mbalimbali unapokuja kwenye swala la umri kwamba kijana ni wa miaka mingapi.
Hata hivyo, hata sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi tumesema kwenye kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inamtambua kijana kama ni raia wa Tanzania mwenye umri usiopungua miaka 15 na usiozidi miaka 35. Hiyo ni kanuni ya 10 ya katika kanuni za Umoja wa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Okay, sawa. Na nimeona pia umekuja na vitabu hapo, ni vinakusomea?
Hapa niko na vitabu ambavyo huwa napenda sana kuvisoma. Ukiacha neno la vitabu vya dini, pia hivi ni vitabu ambavyo huwa napenda kuvisoma. Hii hapa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la 2005.
Yes.
Na hii hapa ni Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020. Hii hapa. Lakini pia nina kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 1978 toleo la mwaka 2019. Kwa hiyo hivi vitabu huwa napenda sana pia kuvisoma soma, ina faida yake.
Kwa hiyo unakaa unavisoma hivi vyote. Unaelewa kabisa. Mbona naona kama mawenge?
Vinaeleweka. Ni mwongozo wa mambo mengi sana katika chama, na pia katiba hii ndio inayotuongoza katika mambo mbalimbali.
Okay, sawa, asante. Nilikuwa namtania kidogo bwana, maana nimeona amekuja na matoleo kama matatu hivi, nikataka kujua ni nini. Kumbe vyote ni kanuni za Umoja wa Vijana, ni katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay, sawa. Tunaendelea. Unadhani ipi ni nafasi ya kijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025? Ni ipi unadhani ni ipi nafasi ya kijana kuelekea uchaguzi huo?
Kijana ana nafasi kubwa sana tunapokuwa tunaelekea kwenye huu uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, na hata uchaguzi ule wa mwakani 2025, uchaguzi mkuu. Na nafasi ya kijana naweza kuipambanua katika nyanja mbili kuu kwa leo. Kwanza ni idadi ya vijana kwenye taifa letu, lakini pili ni historia ya ushiriki wa vijana katika siasa za taifa hili. Tukianza na hilo jambo la kwanza kwenye idadi ya vijana.
Yes.
Tukiangalia kwa mfano takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ilikuwa idadi ya Watanzania wote ilikuwa ni 61,741,120. Sasa kwenye hiyo idadi ukiangalia takwimu kwa makundi ya umri utakuta kwamba umri kati ya miaka 0 mpaka 14 ambao ni watoto walikuwa ni asilimia 42.8. Lakini wa umri wa watu vijana kutoka miaka 15 mpaka 35 ilikuwa ni asilimia 34.5. Sasa ukiangalia kundi lililobaki hapo la miaka 36 na kuendelea utakuta ni kama asilimia 22.7 hivi. Sasa tuje kwenye muktadha wa mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo utakuta kwamba kundi hili la vijana wa miaka 15 mpaka 35 tunapokuja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani, kuna watu humo watakuwa wameshafikisha umri wa kupiga kura, yani miaka 18, ambao ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 inaeleza umri hapo kwamba ni mwananchi ambaye amefikisha umri wa miaka 18.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapo vijana ambao watakuwa wana uwezo wa kushiriki katika hizi chaguzi zote mbili kulingana na
Ni kwamba kwa sensa ile 2022 mtoto ambaye alikuwa na miaka 15 kuja kufika 2025 miaka 18 tayari kwa mpiga kura.
wengi unakuta mfano alikuwa na 16, 24 anakuwa ameshafikisha 10 na amefikisha 18.
Yes.
Kwa hiyo utagundua kwamba hili kundi la miaka 15 mpaka 35 ambao ndio vijana tunaoongelea ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo idadi yao inawabeba, wakiamua kwamba washiriki kwa 100% kwenye uchaguzi huu, wanaweza wakawa na nafasi kubwa sana ya kutoa matokeo ambayo ni yako influenced na wao, yani yasababishe wao. Kwa hiyo tunaweza tukapima kama vijana kwamba ni chama gani na ni kiongozi gani anastahili kumchagua, na kwa sababu tunayo fursa ya kwamba tuko wengi, tunaweza tukafanya maamuzi yetu na yakasikika kupitia sanduku la mpiga kura. Lakini nyanja ya pili ambayo tunaweza tukaangalia nafasi ya kijana katika chaguzi hizi mbili zinazotujia ni historia ya siasa na vijana katika taifa letu. Ukiangalia historia inatubeba sana sisi kama vijana.
Sio kwamba tu katika serikali hii ya awamu ya sita kwamba vijana imetokea kuaminiwa sana na kuweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi kwenye chama, lakini pia kwenye serikali, na wakafanya vizuri kama jinsi taasisi zilizowateua zilitarajia, na tunaweza tukajiona kwa macho jinsi vijana walivyo wengi kwenye serikali na wametekeleza mambo makubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa kupitia hata historia tunaona kwamba ile kipindi mwaka 61 wakati nchi yetu inapata uhuru, kipindi hicho ni Tanganyika sasa, vijana wengi sana waliweza kushika nafasi, tena zingine ni nafasi kubwa sana kwenye uongozi.
Ndio.
Ukiangalia kwenye upande wa historia ya vijana na siasa za nchi yetu, utakuta kwamba historia pia kama vijana inatubeba. Kwa mfano ukiangalia, achana na awamu ya sita hii ambayo hata yenyewe pia kuna ni vijana wengi sana wametokea kuaminiwa kushika nafasi za uongozi katika serikali yetu, kwenye chama, lakini pia kwenye serikali, na wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri sana kwenye kazi ya kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na matokeo tunayaona pia, sisi wenyewe ni mashahidi. Sasa turudi kwenye historia, tutagundua kwamba tangu misingi ya taifa letu inatengenezwa, vijana walikuwa ni kipaumbele sana kwenye uongozi na waliaminiwa na hata kushika nafasi kubwa sana kwenye serikali. Ukiangalia mfano kwenye baraza la kwanza kabisa la Tanganyika wakati ndo tumepata uhuru, utakuta kuna mawaziri wanne kati ya mawaziri 11 walikuwa ni vijana chini ya umri wa miaka 35. Utakuta Waziri Job Lusinde alikuwa waziri wa serikali za mitaa akiwa na umri wa miaka 31 tu. Waziri George Kahama akiwa ni waziri wa mambo ya ndani akiwa na umri wa miaka 32 tu. Lakini pia utakuta kuna Mheshimiwa Oscar Kambona akiwa waziri wa elimu kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 33 tu. Na waziri mwingine Rashid Mfaume Kawawa akiwa na umri wa miaka 35 na kidogo hivi, waziri wa wizara isiyo na waziri wa asiye na wizara maalum. Kwa hiyo ni vijana ambao waliaminiwa na wakafanya kazi yao vizuri sana. Sasa hatuoni ajabu kama vijana wakiaminiwa kwenye kipindi hiki na wakafanya mambo yao vizuri. Kwa hiyo sisi kama vijana historia inatubeba na tunayo nafasi kubwa sana kwenye uchaguzi huu wa kuweza kushika ngazi kuanzia ngazi za chini kabisa mpaka ngazi hata ya ubunge. Kwa maana ya kwamba historia inatubeba, lakini pia tunajionea hata kwa sasa viongozi ambao kwenye serikali vijana na mambo makubwa wanayoyafanya, na ni mambo ambayo kimsingi hayawezi kutiliwa shaka na mtu yoyote.
Asante, umejibia vizuri swali lako. Lakini pia tunatamani wewe kama kijana ujitokeze na ufanye kile ambacho unahisi kitafaa sana mbele yako na mbele ya jamii. Basi usikae vijiweni na kuongea kuhusu serikali. Pia unaweza kufanya chochote na serikali ikakuamini. Kwa kumalizia, unahisi unawashauri nini vijana wenzako kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Unahisi kipi ambacho unaweza ukashirikiana na wenzako au ukawashauri vijana wenzako na kikasaidia kuendeleza ile mipango yetu ya kwamba vijana tunatamani mwaka 2050 tutengeneze nchi iwe tofauti kabisa, iwe nchi ya vijana wachapakazi na tuwe vile tunavyotarajia? Kipi unawashauri vijana wenzako?
Asante ndugu mtangazaji. Jambo la kuwashauri vijana wenzangu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, ni kwamba kwanza sisi kama vijana tunatakiwa tukubali ya kwamba changamoto zipo. Pamoja na kwamba serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kusaidia vijana kupata ajira. Tunaona ajira nyingi zinatolewa kwenye kada mbalimbali, kada ya ualimu na kadhalika. Ni ajira nyingi zinatolewa, lakini pia serikali inajitahidi kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa sekta binafsi ili ziweze kuajiri vijana wengi. Hata kwenye miradi mikubwa ya serikali, miradi ya kimkakati imetoa ajira nyingi sana pia kwa vijana. Lakini hiyo haitoshi kusema kwamba changamoto za vijana ndo zimeisha. Na ndio maana Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba hatuwezi kutatua changamoto zetu kwa kujidanganya kwamba hazipo.
Ndio.
Manake tunatakiwa tuzikubali kwamba zipo, lakini ndo tuchukue hatua ya kuzikabili changamoto zetu. Kwa sisi kama vijana ni washauri tu ya kwamba Kwenye uchaguzi huu tunayo fursa kubwa sana ya kuweza kuitumia. Kwanza, tujiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, tuboreshe taarifa zetu. Lakini pili, tuitumie nafasi yetu sasa kuweza kufanya maamuzi kwenye sanduku la mpiga kura kupitia hizi chaguzi. Lakini tatu, pia tujitokeze sisi wenyewe kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika taifa letu, ili sasa tuwe sehemu ya watu ambao wanaamua nini kifanyike kwenye serikali yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kwa niaba yetu sisi wenyewe kwamba nini kifanywe kwa ajili ya vijana.
Asante, nadhani mmemsikia vyema kada wa CCM Mesela Giligisi. Wewe kama kijana unapaswa ujitokeze ukajiandikishe, pia ujitokeze kugombea nafasi mbalimbali zitakazojitokeza ambazo unahisi zitafaa mbele yako. Wewe kama kijana unaweza kufanya maamuzi, kwa sababu tunaamini mwaka 2050 tunataka kuibadilisha Tanzania iwe tofauti kabisa. Tanzania ya vijana inawezekana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Sisi kama Ambwene Online Media. Mimi ni Ezra Mwangoka na nilikuwa na ndugu yangu hapa Mesela Giligisi. Karibu kwa kipindi kijacho. Sisi ni Siasa Zetu.